Beno Kakolanya tokea nalisafiri Kongo ku match ya national team mpaka leo sina habari ya Beno Kakolanya. Sina habari yake, sijue iko wapi, Beno iko wapi, sijue. Waliniambia kama Beno problem, waliniambia kama Beno problem yake ni nini, anaomba pesa yake wakati alisinya contract. Wakati alisinya si wanawapatia pesa. Wala walisema kama walimpatia nusu na watampatia ingine. Na ile nakwambia wachezaji wote Makambo, Faisal, Kaseke, Ngasa wote wiko namna moja mwile ile situation. Sababu gani wao hawaende kutoa sema coach, wakati tulisinya walisema hivi mpaka leo tuyapata. Beno yeye alisema mimi siwezi enda mazoezi kama hawanipatii. Wakati mimi narudia Kongo wananiambia Beno wanampigia simu, wanampigia simu hawampata. Mimi siwezi pigia mchezaji simu. Sinaliwaambia hapa tunaisha cheza mechi karibu 12. Kevin haiko, Makambo haiko, Manani haiko, tunawina. Siwezi lilia mchezaji mimi kukufuata sababu na uligoma. Nalimfuata wakati mbele ya match ili tulifanya moja kwa moja ndanda. Beno alitoka hotel saa 7 ya usiku. Wanakia kunilamusha naisha lala, coach, coach, coach. Beno anaenda. Oh, Beno anaenda. Fata umwite. Ule mtu wa security anaenda anamrudisha na doctor wanakuja mchumba yangu. Wananiambia, namuuliza Beno nini? Oh coach, unajua aliniambia pesa hivi na hivi. Mimi naambia Beno, unangoja saa 7 ya usiku? Tulikula hapa saa 1:30, au kia kuniambia sema coach, niko na problem, natafuta enda. Unangoja saa 7, watu wote washalala, utoke wende. Unasikia? Ile match deja. Okay? Maintenant yeye alifanya vile, wengine wote hawa wanawaambia na mtaya majina wote wenyewe walisinya mwaka huyu. Wote wiko na situation moja sawa ile.
Sasa ukiwa kama
Hakuna moja wewe walimlipa. Unasikia? Wote wanangoja. Bo, sasa yeye leo mpaka leo aende, leo anakuja kuniambia sema agents wa Beno njoo ule mtu wa nani wa Simba ule nani? Secretary wa Simba njoo agent wa Beno. Ile inakuwa hatari. Inakuwa hatari. Kama wewe agents wa mchezaji wa Yanga njoo ukuwe agents wa mchezaji wa goalkeeper wa Simba. Eh? Mimi washabiki nikawaambia vile hawatafurahi. Agents wa Beno njoo ule mtu wa Mbeya, ule unani wa Simba ule. Mimi sijui jina yake, wana wananiambia juzi wakati tunaenda kucheza match ya kirafiki sasa coach una agents wa Beno ni nani? Ni ule nani wa Simba ule kama secretary kama nani wa Simba. Mimi aha. Goalkeeper wetu agents wake nani wa Simba? Eh? Mimi kweli mie sina habari yake mpaka leo, na kulapia Mungu sijue tokea naenda Kongo mpaka leo. Ile siku nalimuona Beno ya mwisho njoo ile si mechi ile yenyewe alitoka saa 7.
Sasa ukiwa kama kocha kwa mfano kama unampa ushauri gani sasa ukikutana, yani kwa mfano akikupa na umpigie simu Beno?
Ndio akanipa nimpigie simu.
Ehe.
Ya kwanza sitampigia.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Yeah. Kevin si alienda. Mimi nampigia simu. Wakati sipigie Kevin simu nimpigie Beno.
Sasa unakuwa mshauri mzuri katika kikosi.
Mshauri gani? Mshauri aje mazoezini? Hakuna, hakuna. Mbele angetoka mbele ya kufanya vile anakia kuniona. Coach, matatizo yangu ni hii. Hivi hivi kweli ngoja wanifanye hivi nifanye hivi. Wewe mwenyewe unatoka, unaenda, unafunga simu, aujibie mtu. Coach Zahera hawezi kuja kukupigia simu.
Kocha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.